Majina naitwa Festo Mtiawuli, mwenyekiti wa mtaa wa Ngome. Nikiwa kwenye shughuli zangu za kutatua migogoro mbalimbali katika mtaa wa Ngome, basi nikajulishwa kwamba kuna sehemu kuna mtoto ametupwa. Kwa cha kwanza nilifika kwenye tukio, kweli nimeona mtoto huyo na mimi nimetoa taarifa sehemu husika. Nimetoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika, hasa askari wa dawati pamoja na mkuu wa kituo cha Semtema. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunawasubiri askari waje ili tuone tunafanya nini. Kwa uzoefu tunakadiria inaweza kama miezi 7 au miezi 9, kwa sababu wanaonyesha kwamba kidogo ni kama amemaliza muda wake, alikuwa amemaliza. Chochote nilikuwa nawaambia wananchi wangu kwamba tunataka tuone, je, majirani kuna mtu gani alikuwa na ujauzito, tuone na kuwaje. Lakini desturi za mtaa wetu ni kwamba kuna watu wanao wanatoka sehemu mbalimbali kuja kutupa takataka mbalimbali, lakini inaonyesha kwamba mtu alitoka sehemu tofauti. Lakini kwa mujibu wa taarifa za wananchi kwamba kuna mtu anaonekana kwamba muda wa saa 3 alikuja kwenye eneo hilo, ni kwamba alikuwa na kindoo akamwaga akaondoka, lakini kwa sura hakutambulika. Kwa hiyo ushauri wangu kwa watu wote ambao wana hiyo tabia sio nzuri, waache tabia hizo.
Ilikuwa muda wa saa 10, saa 11 watoto walitufuata ndani wakasema, mama, huko nyuma kuna paka amezaa. Tukasema paka amezaa huko nyuma, nikawafukuza, nikasema hebu tokeni hapa. Hivyo zidi masaa hivyo zidi kwenda, nikamwambia mwenzangu, nikamwambia mama Bless, watoto mbona wanatung'ang'ania sana, twende huko nyuma, ngoja twende tukafanyaje, tukaangalie. Tukaja mwenzangu huko nyuma kuja kuangalia. Kuja kufika tunakuta mtoto katupwa. Ndio tuanza kuuliza watoto nani aliyowaonesha, wakasema mtoto mmoja anakaa nyumba za chini huko ametuonesha, alikuwa anapita na mtoto mwenzie. Tuanza kuuliza majirani, jamani kuna mtoto katupwa, mtoto katupwa. Hii nyumba ya chini. Kwa dada mmoja akasemaje, mimi nimeona dada mmoja amepaka bleach kichwani, amevaa koti la kaki. Alikuwa amebeba kindoo, ndo akafika hapa akamimina, ila siku akumwangalia amimina kitu gani. Alikuwa amepaka bleach kichwani. Inaniuma sana. Inaniuma sana, yani sijapenda kabisa tukio alilofanya.
Naitwa Nelaya Chami. Hapa ilikuwa muda kama wa saa 3 sijui saa 4, nilikuwa nafanya usafi huko ndani. Kuna mtu amepita hapo nje. Sasa watu wenyewe hapa siwajui na sikumjua ni nani, hata sura sikuiona. Nikaona kama alichukua kindoo akawa kama anamwaga hivi kitu, nikajua labda amemwaga labda sijui takataka sijui nini, kwa hiyo sikufuatilia kitu chochote. Ni mweupe, amepaka bleach kichwani na alikuwa na koti la kaki, ila usoni ndio sikumjua. Nawaambia tu kina mama wenzangu au kina dada wenzangu, hili tukio kweli ni baya, sio vizuri, tusiwe tunafanya hivyo. Najisikia uchungu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.